Yaani mimi unajua mpaka niishiwe hata maneno kuongea, kwa sababu yaani inatokea ni mtu mmoja tu ndo anaweza kuanzisha hicho kitu, kama ametumwa au ameamua mwenyewe, I don't know, kwa sababu akimtumia mtu mmoja tu akisema kwamba huyu ni fulani na fulani, kwa watu wengine wote wanaichukua. Alafu sio watu wote ambao labda wananijua mimi, ukiachana labda na watu wa Instagram, kuna watu wengine hawana hata Instagram. Kwa hiyo akionyesha tu hivi anaamini moja kwa moja huyu ni Kajala na huyu ni mtoto wake. Yaani kama mtu yuko huko kijijini, yuko hapo, ukimuonyesha 100% anaamini hivyo. Kwa hiyo ni kitu kibaya sana wanafanya, and kuanza kumuelezea kila mtu kwamba huyu sio mimi, huyu ni mimi, wananipa wakati mgumu. Lakini ni mama gani ambaye anaweza akafanya kitendo kama kile, akamchukua mwanae kabisa, yaani amekaa vile tu tupige picha au? Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo vinaumiza, na nimejaribu kuongea hivyo na nitachukuliwa hatua, nijue ni nani hata ameanzisha hivyo na kwa sababu gani amefanya hivyo, lengo lake lilikuwa ni nini, yani hivyo. Hapana, kwa sababu mimi nimeanza kuona hii jioni imeingia, kwa hiyo kesho asubuhi nitafanya hivyo. Mimi siwezi kuambia kwamba ni yani yule sio mimi, na siwezi kufanya kitu kama kile, na watu ambao wananijua mimi wanajua kabisa kwanza, yani sio mimi, ule sio mwili wangu. Alafu mimi kama mzazi au yani najua dini kidogo tu na kumwogopa Mungu, yani siwezi kufanya kitu kama hicho na mtoto wangu, yani hata itokee nini siwezi. Huyo dada ambaye ameipiga hiyo picha hana tattoo kwenye kiuno. Mimi nina tattoo kubwa sana kwenye kiuno, ndio nilichokuwa naweza kusema kwamba yule sio mimi. Alafu nina tattoo nyingine kwenye bega imeandikwa Wema. Huyo dada hana hiyo tattoo. Sasa sielewi.